Ni mazuri mbele ya jamii. Kwa hiyo unapoona watu wamekuja kwa ajili yako, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nimwambie mke wangu kwamba pole sana mjomba, lakini inawezekana una hadithi nzuri sana kwa ajili ya mke wako, unatamani kuihadithia na ulimwengu mambo mazuri makubwa ambayo amekuachia, mazuri amekuachia kama ambayo yanakufanya uendelee kumpenda na kumwombea kwa bidii.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sasa wakati tunasubiri utaratibu wa mwili ufike, lakini wakati pia tunasubiri viongozi wetu mbalimbali kuweza kuwasili hapa, tumie nafasi hii sasa kuweza kumkaribisha mmoja katika mashehe, katika wanazuoni wakubwa, walau watupitishe kidogo katika fikra, katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia kutupitisha, walau tuweze kujifunza na kupata kitu wakati tunasubiri mwili wa mpendwa wetu pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili.
Kitu pekee ambacho nataka watu wajue ni kwamba mke wangu nilikuwa nampenda sana, kipenzi changu, ubavu wangu na azizi wangu, asali wa moyo, na nashukuru nimeueleza umma mpenda mke wangu akiwa hai. Kwa hiyo sielezei au siyarudii haya akiwa hayupo. Niliwaelezea kwamba hakuna mrisho bila Mariam, hakuna mrisho bila mke wangu, hakuna mtoto, hakuna mjomba.
Kwa niseme sasa, shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi, nichukue nafasi hii sasa kukaribisha
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndio kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke, ni ya kweli, ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegero, fatafadhali mashkura, karibu sana.
Hakuna neno linaloweza kutosha, halipo neno linaloweza kutosha kuelezea
Na wakati maneno ya Mungu yanazungumzwa, ni vyema tukatulia ili kusikiliza kinachosemwa, ndio utaratibu.
mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Shekhe Kizegero, fatafadhali, karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu,
Bismillahirrahmanirrahim.
mhakiki wangu.
Alhamdulillahi alqaili fi kitabihi alaziz alhakim.
Lakini nashukuru Mungu, kila nilipokuwa nataka kupanga safari naahirishwa.
Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo kesho ilikuwa niwepo katika uzinduzi wa dira. Tunakwenda kuzindua dira ya 2050.
Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus
Na yeye ni mmoja katika watu ambao wamenisaidia sana kuhariri kazi ile ambayo nilikuwa naenda kuifanya kesho mbele ya Mheshimiwa Rais pale Dodoma.
wa bashiris sabirin
Tumeipitia pamoja na mara nyingi tunapitia pamoja. Tumeipitia pamoja, akaniambia mna baraka na wewe, nenda kawaeleze Watanzania dira yetu tunaoitaka iweje.
alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tumehariri pamoja.
Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmah
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga leo ndio nifanye safari kwa sababu uzinduzi ni kesho tarehe 17.
wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Lakini Mungu amempenda.
Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad
Kwa hiyo nimebaki na nafurahi kuona kwamba hata viongozi mbalimbali nao wameweza kugawana, wengine wamekwenda Dodoma, wengine wamekwenda hapa, wamekuja hapa.
sallallahu alayhi wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabatihi ajma'in. Alqa'il al-mautu tuhfatul mu'min.
Uwepo wa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tu hapa
Sadaqa rasuluhu al-karim.
imetia moyo sana kwamba ile kazi ninayofanya kumbe inapendwa, kazi ninayofanya ni nzuri.
Watukufu ndugu zangu,
Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
hadhira hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu.
imetukusanya
Alifariki mke wangu.
kwa munasaba wa kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
na mmoja kati yetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo haiwafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tuliokuwa tukiishi naye,
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
tukifanya naye miamala mbalimbali ya kiulimwengu,
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi? Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya ya ulimwengu wa kidunia.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki. Ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu kamchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amekosea?
amepitisha amri yake ile aliyosema katika Qur'ani tukufu,
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu wananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote pindi wakati wake wa kuondoka utakapofika.
Nataka kuambia waandishi wa habari, mafanikio yoyote duniani
Kwa hivyo ifahamike ya kwamba
yanatokana na mwanamke. Kama nyinyi mimi mmeniweka katika kundi la watu waliofanikiwa kwa maana ya kuwasilisha ujumbe, basi sifa hizo apewe mke wangu akapumzike nazo.
hili lililotokea kwa mwenzetu huyu Bi Mariam binti Ali Waziri, ambaye pia ni mke wa mpenzi wetu mwenzetu ndugu Ndugu yetu
Niko hapa
Nasubiri mwili wake kama kweli amefariki, kwa sababu mimi naamini kama ameenda sehemu tu atarudi.
Bwana Mrisho Mpoto, Mwenyezi Mungu amekadiria wakati huu ndio wa kwake,
Kwa hiyo waliokuwa huko hospitali wanasema ndio wanamleta, nimuone, nimwage kwa mara ya mwisho,
na sisi wakati wetu bado haujafika. Kama si sasa, baadaye, ama kesho, kesho kutwa, ama muda utakapofikia, kadhia kama hii pia nayo itatukuta.
nikamhifadhi mke wangu. Kwa hiyo nataka niwaambie, mke wangu popote unapokwenda kupumzika huko, nimekaa mbele ya kamera za waandishi wa habari, sijabadilisha maneno yangu.
Mwenyezi Mungu anasema innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammad utafika wakati utakufa, na umma wako pia nao ukifika muda wao wataondoka.
Nakupenda mke wangu na nitaendelea kukupenda.
Kwa hiyo cha kujifunza kwanza
Inaonekana kuna hadithi ambayo moyoni kwako, kichwani kwako inapita muda wote, na ndio maana unasema acha kuamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu amemchukua, na najua kabisa unaendelea kumwombea apumzike mahala pema peponi.
kwamba mwenzetu wakati wake umefika, kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote. Mmoja katika wasemaji anasema idhil maniyatu anshabat anyabaha alfaita kulla lamimatin la tanfa'u,
Natamani kufahamu ulipata watoto wangapi na yeye, lakini kukutana kwenu ilikuwaje? Makuzi yenu yalikuwaje?
Mke wangu ni mtu wa dini.
pindi wakati wa kifo utakapofikia.
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye wanaita maziara yale,
Hiyo ndio mafuhumu inayotakiwa kufahamika.
watu wanaosoma kasida,
Kifo kikiweka makucha yake kwamba sasa fulani aondoke,
lakini mke wangu ni mtu ambaye tumekuwa wote mtaani. Kwa hiyo tumeanza kuwa marafiki,
kila dawa haitafaa.
tumecheza kimama baba, kimama mama, ile ya kuchora mchanga,
Hata ukielekezwa na madaktari upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako,
akiwa tunasema mke wangu, mchumba wangu, mke wangu, tumekuwa pamoja.
upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako, zitumike gharama fulani ndizo zitakazosaidia kuponya au kukuokoa.
Mimi sikupata bahati nzuri ya akaniambia bwana, tugawane majukumu, acha mimi nisome. Kwa hiyo fedha ambazo nilikuwa naitafuta nilikuwa nasomesha yeye.
Alfaita kulla lamimatin la tanfa'u, yote hayo utaona kwamba hayajanufaisha na kifo kitachukua nafasi yake.
Basi baadaye akaja kuwa mke wangu,
Hii ndiyo hali ilivyo.
tukaoana.
Kwa hiyo kwanza tunachotakiwa kujifunza, kifo hakina kizuizi
Tuna miaka 26 kwenye ndoa kama mke na mume.
Hongera.
cha aina yoyote pindi wakati wa nafsi utakapofikia.
Tuna watoto wawili, tumebahatika, wakubwa.
Lakini pili,
Tumegawana, mmoja anapenda anachokifanya, mwingine anapenda anachokifanya.
kujua kwamba
Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano.
haya ndiyo maisha.
Kwa hiyo mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasin, ambaye hata kwenye
Maisha ni kuzaliwa, maisha ni kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent, mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila stage katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri,
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia, ilikuwa ni siku ya tofauti sana jana.
uyachukulie fursa,
Katika mabinti ambao anawalea, alikuwa anataka kumfanyia sherehe mmoja.
usiache tu hivi hivi ukaona kwamba
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe.
iko bure. La,
Kwa hiyo akanipigia simu usiku,
maisha ni kuzaliwa. Ukizaliwa hali ya kuwa ni mtoto, utaishi katika namna hiyo ya utoto.
akaniambia, mume wangu anajisikia vibaya, niko hapa maeneo ya airport, naomba uje unichukue.
Lakini ukifika mahali sasa unaishi kama mwanadamu unayejitambua, lakini pia mwanadamu uliofundishwa dini,
Nikamchukua nikampeleka Temeke hospitali, tukatibiwa. Ana tatizo la pressure yeye.
Ilimsumbua kwa muda mrefu
unatakiwa uishi kwa kutambua misingi na taratibu za nini Muumba wako amekuumbia.
Pressure yake ya muda mrefu kama miaka 5 inamsumbua pressure, lakini ni pressure ambayo alikuwa anaweza kuicontrol, anafuata mataratibu zote. Alikuwa anatibiwa pale JKCI.
Hapo ndipo utakapotengeneza maisha mazuri ya ulimwengu wako wa kidunia, lakini pia hapo ndipo pazuri utakapoweza kutengeneza maisha yako ya akhera unapokwenda.
Nawashukuru sana madaktari, namshukuru sana Dr. Kisenge, alikuwa ndo daktari wake. Tukarudi nyumbani vizuri, tuko sawa. Akaniambia, bwana, mume wangu unanipenda? Nikamwambia nakupenda.
Inawezekana mtu
Akaniambia, hivi mara mwisho kuniogesha lini wewe?
akawa ameshatoka katika maisha yale ya kuzaliwa ya utoto, ya kulelewa, maisha yale ukiyaleta katika hali ya utu uzima, ukawa wewe ni mtu mzima lakini unaishi kama mtoto,
Mke wangu bwana, sisi tushakuwa marafiki, tushazeeka bwana. Nikamwambia kama miaka 15 20, akasema natamani leo uniogeshe. Basi nikaenda nikamwekea maji, nikaanza kumwogesha, tunataniana.
unataka ulishwe wewe na wazazi wako, usimamiwe katika kila jambo.
Tunataniana, akaniambia tulale nikumbatie.
Yani yale maisha ya kulelewa umeyaleta katika maisha ya utu uzima,
Nikamkumbatia.
inakuwa stage yako ya maisha umeipoteza.
Asubuhi saa 12 akaniamsha.
Lakini sasa umeshafika katika maisha haya ya kutengeneza akhera yako.
Akaniambia, hebu twende hapo zahanati kidogo tukaangalie kama pressure iko sawa.
Unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, uswali,
Lakini wakati huo usiku aliniambia naomba umpigie shehe wangu, kwa sababu tuna shehe ambayo tunafanyaga dua.
ujifunze miamala iliyokuwa mizuri, uifanyie kazi, utengeneze maisha yako.
Mpigie aje aniombee ombe.
Wewe ukakuta kwamba hufanyi hayo katika wakati huu,
Wewe pressure unayo siku zote, kwani unataka leo ndo akuombee? Yaani kwa nini leo pressure unao zaidi ya miaka 5?
tegemea kwamba maisha yako ya akhera hayatakuwa yako sawa sawa. Mtume wetu Muhammad anasema
Nikampigia shehe wake nyumbani. Asubuhi tukaenda, akaniambia hivi umekumbuka kumpigia shehe? Nikamwambia nimekumbuka. Tunaenda hospitali tunapiga story.
alkayisu man dana nafsahu
Tuko wote kwenye siti moja, akaniambia tukae wote siti ya nyuma kwenye gari yake.
wa amila lima ba'da al-maut.
na alikuwa kwenye hali